Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo Mungu ametukirimia siku hii iitwayo leo. Namshukuru Mungu zaidi kwa sababu ya uzima na kwa sababu ya wokovu, kwamba kwa sababu ya Kristo tumefanyika wana wa Mungu kwa imani. Na ninakuja kwako ndugu yangu na dada yangu, mahali unaponisikiza, wale walioko manyumbani, walioko kwenye maeneo mengine mbalimbali, ili nikaweze kuleta neno la Mungu kwa siku hii ya leo. Tulitazamia leo tuwe tuko na vipindi vifupi kule kanisani kwa ibada, lakini kwa sababu haikuwezekana, basi tutaendelea kuwasiliana kwa njia hii mpaka wakati njia zitakapofunguka. Na kusihi hivi ndugu yangu kwamba ukachukue imani kama ngao kwa sababu ya magonjwa au ugonjwa huu ambao umekithiri sana katika ulimwengu mzima na haswa katika nchi yetu. Na pia ukachukue tahadhari kwa sababu ugonjwa huu upo na sisi tuko maeneo ya mpakani, na kwa sababu ya proximity yetu na mpaka wa majirani zetu Tanzania, basi kuna hatari kubwa sana kwa sababu sasa ya wale truck drivers na watu wengi ambao wanaovuka ng'ambo ile. Kwa hivyo chukua tahadhari wewe na watoto na kila mmoja ambaye unayefahamikiana naye. Ni vyema sana kuchukua tahadhari zote tunapoendelea kumwamini Mungu. Asubuhi ya leo kwa ufupi, nataka twende katika ibada, na nilipokuwa nikimwomba Mungu nilisikia neno hili kwa msukumo sana, linaloitwa second touch, kuguswa mara ya pili, katika kitabu cha Marko fungu la 8. Tutasoma vifungu vichache. Marko 8 kuanzia mstari ule wake wa 14. Maandiko yanasema, wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana mkate, ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona nini? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ukilituma neno lako Bwana, unapolituma halitakurudia bure. Ni lazima liyatende na liyatekeleze makusudi ulilolituma kutenda. Lithibitishe neno lako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi ndugu yangu, Mahali ambapo tupo kipindi hiki, ninakuja ili nikaweze kukufariji, ili neno hili likaweze kukutoa kiwango kimoja likakupeleke kiwango kingine. Maandiko yanasema tunatoka kiwango hadi kiwango, utukufu hadi utukufu, neema hadi neema, kibali hadi kibali. Biblia inasema walisahau kubeba mikate wakati walikuwa wanavuka na kwenda upande ule wa Bethsaida, kwa sababu hapo nyuma kidogo basi walikuwa wamekaa, walikuwa watu 5,000, na walipokuwa wamehisi njaa, Yesu Kristo akawaangalia wale watu. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, hapa tuko na kijana mmoja tu ambaye ana mikate michache na samaki wachache. Maandiko yanasema akasema, zilete hapa. Akazimega, akazigawanya na akazibariki, na zikawa chakula cha kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Sasa basi, walipokuwa wakibishana kwamba wamesahau mikate na kule wanaenda labda watahisi njaa, Yesu akawaambia, kwani hamfahamu bado? Akawakumbusha, akawaambia, kule nilipovunja mikate tukawapa watu 5,000, palisalia nini? Wakamjibu wakasema, tulikusanya vikapu vilivyosalia kwa zile mikate na samaki, vikapu 12. Na akawaambia, na kwa wale watu tuliowalisha, wale watu palisalia nini? Akawaambia, wakajibu akasema, palisalia mikanda 7. Basi Yesu akawaambia hivi maneno haya kwamba bado mpaka sasa, bado mpaka sasa hamjaamini, bado mpaka sasa hamna kumbukumbu, bado mpaka sasa hamfahamu hilo jambo, hamjui mko na nani, hamjui kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Bwana. Mpaka sasa hamfahamu jambo hilo. Basi wakatoka na yeye wakiwa kimya. Maandiko yanasema walipofika Bethsaida wakamletea kipofu, mtu ambaye alikuwa haoni. Maandiko yanasema akamtemea mate, akamshika kwanza mkono, akampeleka nje ya kijiji cha Bethsaida, akampeleka nje ya kijiji hicho. Alipompeleka kule nje, akachukua akamtemea mate kwenye macho yake. Na nikajiuliza, ni kwa nini hakumtendea miujiza pale Bethsaida? Ni kwa nini hakumponya pale pale? Ilibidi amchukue kwa mikono ampeleke nje. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa amelaani mji ule wa Bethsaida. Kwa hivyo ikabidi hangetenda muujiza pale mpaka achukue mtu ampeleke nje. Sasa hiyo ni mambo ya siku nyingine. Leo nataka kukuonyesha kuhusu nguvu za mguso wa mara ya pili. Maandiko yanasema alipomtemea mate kwenye macho, akamwambia, unaona nini? Akasema, ninaona watu kama miti inayopita. Maana yake alikuwa haoni vizuri, maana yake alikuwa haoni sawa sawa, maana yake bado ilikuwa kuna utandu kwenye macho yake. Akamshika tena macho yale, akamwambia, akamgusa macho yale, akamwambia, unaona nini? Akasema, ninaona vyema sasa. Nimekuja kwako ndugu yangu mpendwa, nimekuja kwako rafiki yangu, mama unayenisikiliza. Sikiliza nikuambie maneno haya. Kila wakati Mungu anapokupeleka maeneo fulani au akitaka kukupatia mambo fulani, anakuruhusu ukayaone, anakuruhusu ukayaone. Kuna tofauti ya kuona na kutazama. Waingereza wanaiweka hivi, kuna tofauti ya seeing and looking. Mtu anaweza kuwa anaangalia lakini haoni. Kuna tofauti ya seeing and looking. Unaweza kuwa unaangalia na huoni. Ndio maana akamwambia hivi, unaona nini? Maana kila Mungu anachokupatia ni lazima akuruhusu ukione. Alimchukua Ibrahim baba wa imani katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake wa 14 na 15, baada ya wao kutengana na Lutu, na akamtoa nje, akamwambia nchi yote Utakayoiona, unayoiona nimekupa kuwa milki yako na uzao wako. Abraham, ile nchi yoyote ambayo aliyoiona kwa macho, alipotazama akaambiwa hiyo nimekupa. Mungu anakupa kile ambacho umeona, anafungua macho, anayagusa macho, macho yako yakaweze kuona kwamba mambo yale Mungu amekuwekea. Biblia inasema, Biblia hii kwamba macho ya wanadamu hayajayatazama, yanaonyeshwa kwa njia ya rohoni, kwamba kile unachokiona Mungu anakupa. Ninaomba kwamba Mungu akuguse mara ya pili ukaweze kuona vyema, maana ukiona unaweza kuomba, ukiona unaweza kufuatilia, ukiona unaweza kufuata, ukiona unaweza kuombea, ukiona unaweza kukifuata kwa malengo. Alimfuata mtumishi wa Mungu Yeremia, kagusa kinywa chake. Na hapo chini kwenye Yeremia mstari ule wake wa 12, 11 na 12, akamwambia unaona nini? Unaona nini sasa Yeremia? Baada ya kukigusa kinywa chake, sasa anamuuliza unaona nini? Unaona nini Yeremia? Maana kile unachoona ndicho Mungu anachokukabidhi. Maisha haya yametengenezwa na kuona kwamba Bwana akitaka kukubariki anakuruhusu ukaone hatima yako, anakuruhusu ukaone destiny yako, anakuruhusu ukaone kule unakoenda, anakuruhusu ukaone kile anachokupa, aidha kwa njia ya maono au kwa njia ya halisia, lakini anakuruhusu ukaone, anakuruhusu ukaone. Abraham alipoiona ile nchi akaanza kuifuatilia. Yeremia alipoona na kuguswa kinywa chake akaanza kukiri na akaanza kuomba. Ndiyo maana Yesu akawaambia wanafunzi, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode, mukajihadhari nayo, maana ukiingiwa na chachu kwenye akili yako hautaona kile Mungu anakuitia. Utazunguka eneo limoja, utakuwa kimo kimoja. Akawaambia jihadharini na chachu ya Mafarisayo, jihadharini na chachu ya watu wanaowazunguka, jihadharini na chachu ya watu ambao hawana imani, jihadharini na chachu ya Herode, jihadharini na chachu ya Mafarisayo, jihadharini na chachu hii, kwa sababu alitaka kuwatoa kwa maeneo yale ya mzunguko wa maeneo mamoja, akawaonyeshe kwamba yeye anaweza kuwatendea mambo makubwa, kwamba yeye anaweza kuwatendea miujiza. Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu aliye hai, ni Mungu muweza, ni Mungu mwenye nguvu. Ni lazima tujihadhari na chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo ni wale watu wanaokuvunja moyo, ni wale watu ambao wanaokutoa kwenye imani, ni wale watu ambao wanaonajisi imani yako. Anasema wajihadharini na chachu ya Mafarisayo, maana watu wale walipokusanyika, Yesu alichukua zile mikate michache na akachukua wale samaki na akazibariki, watu wakala na wakashiba, na baadaye wakaokota wanafunzi wake vikapu 12. Mungu bado ni yule yule jana na leo na hata milele. Yesu ndiyo yule tunayemwamini, anaweza kukuhifadhi, anaweza kukulinda, anaweza kukutetea, anaweza kukusaidia. Wacha ukapate mguso mara ya pili. Kama umekuwa ukiona vitu kama miti, umekuwa labda hauoni sawasawa, umekuwa na shaka, umekuwa na hofu, ukaweze kuona vyema, ukaweze kuangalia. Kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 17, Wakolosai 1 mstari wa 17 na 18, maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yakaweze kutiwa nuru, mukaweze kuona tumaini lenu jinsi lilivyo. Macho yako yakatiwe nuru, ukaweze kuona tumaini lako, ukaweze kuona ukuu wa Mungu, ukaweze kuona malaika wale waliokuzunguka, ukaweze kuona uwepo wa nguvu za Mungu. Napenda maandiko. Biblia inasema wakati ule wa zamani Gehazi anakuja anamwambia nabii Elisha kwamba bwana wangu, tumezungukwa tunamalizwa, tumezungukwa tunamalizwa. Anamwambia angalia, maadui wameungana, wametuzunguka.
Alimwambia mambo haya ambayo mnasikia ndani ya kilindi cha moyo wangu, kwamba wacha macho yako yakaweze kuona lile jeshi linalotulinda, linalotuzunguka. Macho yako yakaweze kufumbuka, ukaweze kuona Gehazi, lile jeshi linalotuzunguka, kwamba huwa tumelindwa na jeshi. Mabaya hayatakupata wewe, hayatakuja karibu nawe, hayatakuja karibu na hema yako. Uganga na uchawi na wakuendea kwenye mitambiko, hawakuna jeshi linalotuzunguka. Macho yako yakafunguke, ukaweze kuona, ukaweze kuelewa kwamba wokovu maana yake ni ulinzi wa Mungu. Wokovu maana yake ni mibaraka za Mungu. Wokovu maana yake ni kibali cha Mungu. Wokovu maana yake ni uponyaji wa Mungu. Kwamba tunapoendelea kumtegemea Mungu, macho yako yakaweze kuona. Na usikubali kutiwa chacho na Mafarisayo, na usikubali kuwa na chacho ya Herodi, na chachu ya Herodi, wala chachu ya Mafarisayo, ili macho yako yakaweze kuona kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Na kusudi la Mungu ndani ya maisha yako haliwezi kuzuiwa na mwanadamu awaye yote. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Na kuombea kibali mbele za Mungu, na kuombea neema mbele za Mungu, na kuombea uthibitisho wa neno la Mungu kwenye maisha yako, kwamba Mungu akakutenge ili ukaweze kuona utukufu wake nyakati za usoni. Mungu akakutenge ukaweze kuona ulinzi wake wakati wa usoni. Mungu akakutenge ukaweze kuona mafanikio yake mbele zako wakati wa usoni. Kibali cha Bwana kitulie pamoja nawe wiki hii, na kusihi kwa jina la Yesu kwamba tuendelee kuombeana, tuombee kanisa la Mungu, tuombee nchi yetu, tuombee Taveta yetu hii, maana Mungu ametuweka mpakani kwa sababu ya kusudi lake. Tukaweze kuombea Taveta hii. Usiwe na uoga, lakini uchukue tahadhari ya kila njia. Pamoja na hii, tuko kwenye ibada. Maandiko yanasema zaka na sadaka ni takatifu katika Bwana, kwamba hata kama tuko manyumbani, hatuendi kanisani kimwili, lakini ninakuletea neno la Mungu na ninakuhubiria na ninakuambia hivi, zaka na sadaka ni takatifu katika Bwana. Tunapotoa tunamtolea Mungu, tunamwambia Mungu tulinde, tunamwambia Mungu bariki kazi za mikono yetu, tunamwambia Mungu tulinde. Mungu, hatuwezi kujilinda, maana zaka inafanya Mungu afungue milango na madirisha kwa sababu yako. Anakuja kukemea yule mharabu asije akala kwenye ghala zako, na magonjwa yasije karibu na wewe. Kwa hivyo tunapokuwa kwenye ibada, ibada haikamiliki pasipo kutolewa dhabihu. Kwa hivyo unaweza kutoa dhabihu yako, unaweza kutuma sadaka yako kwa imani, kwa jina la Yesu. Tunapoendelea kumtegemea Mungu na kutoa dhabihu zetu na kuomba, najua siku moja gonjwa hili la korona litatoka, tutarudi kwenye ibada zetu, tutarudi kwenye ushirika zetu, tutarudi kwenye upendo wetu, tutarudi katika kujenga nyumba ile ya Mungu. Napoiangalia nguzo zile, napoangalia zile pillars, namwambiaga Mungu asante, umbali umetufikisha. Watu hawa ambao waliotoa pesa zao na sasa biashara zao haziendelei vizuri, Bwana, nyumba hii yako iwe sababu ya kuwabariki wao, iwe sababu ya kuwaponya, iwe sababu ya kuwalinda. Nikiiangalia nyumba ile namkumbusha Mungu dhabihu ulizomtolea, na kazi yetu katika Bwana si bure. Mungu akubariki na akulinde wiki nzima. Shalom, shalom, shalom. Amen.